Kwa kuzingatia umuhimu huu na kufuatia shauku kubwa ya wakulima kutaka kujua hatima ya mazao yao kwa msimu wa mwaka 2021, kikao hiki kimeitishwa ili kuueleza umma, kueleza wakulima wetu ni kiasi gani serikali yenu, serikali ya awamu ya sita imejipanga, imejiandaa kutekeleza mfumo huu kwa vitendo, ikizingatia sheria nilizozitaja hapo juu. Sehemu zote ambapo mfumo huu umeanza, sehemu mbalimbali kwenye nchi hii, pamoja na mafanikio ambayo nimeyataja hapo juu, kumetokea upinzani mkubwa kweli kweli. Na upinzani huu umeletwa na wale watu ambao mfumo huu hawautaki kwa maslahi yao binafsi. Wanunuzi wa kati au madalali wamekuwa wakiwanyonya sana wakulima wetu kwa kuwaingiza kwenye mikataba nyonyaji kiasi cha kufanya waendelee kuwa maskini maskini zaidi. Wamekuwa wakiwakopesha wakulima fedha taslimu kwa makubaliano ya kulipwa fidia ya madebe ya ufuta wakati wa mavuno. Kwa mfano, Mr. Abasi Juma mwaka jana alikopeshwa shilingi 50,000 na anatakiwa mwaka huu wakati wa mavuno alipe madebe 5 ya ufuta. Watu wa namna hii wako wengi sana katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Akapewa shilingi 100,000 na dalali, 100,000 kwa makubaliano kwamba atalipa shilingi elfu, atalipa debe 10 za ufuta mwisho wa mavuno. Kwa hiyo huyu mkulima huyu Ngosha huyu anatakiwa alipe mwisho wa siku debe 10. Kama leo hii bei ya ufuta ni shilingi 3,000, maana yake ni kwamba debe moja ambalo tunakisia kuwa na kilo 14, maana yake ni kwamba kwenye 100,000 ambayo akapewa inatakiwa amlipe huyu dalali kilo 140. Na ndio ukweli kimahesabu. Sasa amechukua 100,000, natakiwa alipe kilo 140. Sasa kama leo hii kilo moja ni shilingi 3,000, maana yake ni kwamba huyu dalali yeye ambaye ametoa 100,000 kwa kilo 140, akienda sokoni anakwenda kupata shilingi 420,000 huyu dalali. Kwa hiyo maana yake shilingi 320,000 ndio ametengeneza faida kupitia mgongo wa mkulima. Tunataka fedha yote 420,000 ambayo imekwenda kuuza ufuta wa kilo 140 yote apate mkulima, sio tena mtu wa kati, hapana. Na katika wilaya hii nataka niseme, kwa sababu tumeanza huu mfumo, hawa madalali wakae mguu pande, kwa sababu chao hamna tena. Lakini hakuna sababu yoyote hata moja dalali apate fedha ya mkulima ambaye hajafanya jasho yoyote. Haiwezekani, ni dhuluma ya hali ya juu. Madalali hawa au watu wa kati wamekuwa wakipinga mfumo huu na kuukwamisha mfumo kwa njia mbalimbali, ikiwemo kutumia viongozi wa kisiasa na hata wananchi wengine. Nichukue nafasi hii kama mkuu wa wilaya kuwataka waache jambo hili mara moja, kwani wanafanya hivyo kwa maslahi yao binafsi. Serikali ya wilaya ya Songwe itaendelea kutekeleza maelekezo ya mkoa, ambapo mkoa uliamua kwamba kuanzia mwaka 2021 Wilaya ambazo zinalima ufuta kwenye mkoa huu zitumie mfumo wa stakabadhi za ghala kama ilivyoelekezwa kwenye gazeti la serikali namba 21 la mwaka 2020. Fursa iliyopatikana ya kuwa na maghala ya Chang'ombe, kuna ghala la Mkwajuni, kuna ghala la Kange, na pamoja na kupatikana wanunuzi wakubwa ambao watakuja kwenye soko moja kwa moja, imetupatia uhakika mkubwa sana wa kuanza mfumo huu rasmi mwaka huu. Aidha, maandalizi ya wilaya, chama kikuu cha ushirika Soleku na taasisi za kifedha imepelekea kuona kwamba mfumo huu unakwenda kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Nitoe wito kwa wadau wa ufuta mlioko hapa na ambao mnanisikiliza, waache kutorosha ufuta kwenda maghala ya Mbalizi, waache, na badala yake wapeleke ufuta huu kwenye maghala ambayo yamesajiliwa na serikali ili wapate bei nzuri kwenye soko huria. Wilaya itaendelea kudhibiti utoroshwaji huu na kusimamia kwa karibu sana utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa misingi ya sheria za nchi.
Hali ya mazao mashambani, mazao yapo katika hatua ya kukomaa na yapo katika hatua ya uvunaji. Wilaya inatarajia kuvuna takriban tani 15,740 kwa msimu wa kilimo 2020-2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu muhimu sana ya utekelezaji wa mfumo huu ni maghala, na katika hotuba yako ya ufunguzi umejaribu kuyataja na ni maghala muhimu ambayo yatatumika kwa ajili ya masoko. Lakini yapo maghala ambayo yapo kwenye ngazi za vijiji ambayo yatatumika kama kukusanyia kwa hatua ya awali kabla ya kupeleka kwenye maghala makuu. Haya tuliyoyataja ni maghala muhimu kwa ajili ya masoko. Maghala haya ni ghala la Mbegu lililopo Mkwajuni ambalo litahudumia tarafa ya Kwimba takriban kata 7-8. Yote yapo katika hali nzuri na maandalizi yanaendelea, ni usafi na kuweka ile miundombinu muhimu kwa maana vipimo, mizani na zile pellets kwa ajili ya kuhifadhi ufuta. Kazi nyingine muhimu kwa kipindi hiki ilikuwa ni uimarishaji na usajili wa vyama vya ushirika. Tuna vyama vya ushirika 27 katika wilaya ya Songwe, ambapo kati ya vyama 6 ni vyama vya akiba na mikopo SACCOS, vyama 20 vyama vya mazao mchanganyiko. Kufikia mwezi wa 4 vyama vitakavyotumika katika masoko ya mazao ya wakulima ni vyama 17. Aidha, uundaji na usajili wa vyama vya ushirika, vyama vipya unaendelea katika maeneo mbalimbali. Zoezi jingine lilikuwa muhimu ni ufunguaji wa akaunti. Unajua malipo, ili kuondoa ile nadharia ya ucheleweshaji wa malipo. Malipo kwa mujibu kwa namna mfumo ulivyokaa yanaingia kwenye akaunti ya mkulima moja kwa moja.